Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Inaonekana kama vile hali si shwari kwenye ndoa ya Petman wa Kuache na Dodo, na nasema hivi kwa sababu ya kile ambacho Dodo kakishare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, na kimeibua maswali lakini pia maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine wakimtaja Esma Platnumz kuwa moja ya sababu za kufanya hii ndoa imekosa amani. Sasa Dodo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story ameshare ujumbe akisema, kuna muda kwenye maisha hutakiwi kulazimisha mambo ambayo hayawezekani kabisa. Ni vyema kukubali yaishe, uishi kwa amani. Ni bora kuwa peke yako lakini uwe na amani kuliko kuwa na ndoa isiyokuwa na furaha. Kuwa na ndoa sio mafanikio. Ndicho alichokiandika Dodo kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anatoa fumbo la maneno na wengi wakaliconnect na matukio ya recently yanayomhusu Petman wa Kuache na Esma Platnumz, ikidaiwa kwamba toka wamerejesha ukaribu kwa ajili ya mtoto wao, basi Petman wa Kuache amekuwa akitumia muda mwingi sana kuongea na Esma, jambo ambalo limekuwa likimtia mashaka Dodo. Mtakumbuka kuna kile kipindi ambacho Petman wa Kuache alikuwa anafungua saluni yake kwa mara nyingine, na Taraji alialikwa kwenda kushuhudia hilo tukio, akakata utepe akiwa na Dodo. Lakini pia kwenye picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, Dodo alikuwa anaonekana amekasirika sana, na watu wengi wakaanza kudai Dodo amekasirika kwa sababu ya Taraji na ishu kama hizo, jambo ambalo lilimkera Dodo na akalipuka kisha kuongea vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia baada ya watu kuanza kuizungumzia sana ishu ya ujumbe ambao ameushare Dodo, Dodo aliamua kufuta ujumbe na kuact like nothing happened, lakini tayari ulikuwa umesambaa sana na kila mtu alikuwa akiuzungumzia ujumbe huo kwa namna yake, na hivyo kufanya mambo kuzidi kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, japo tu muda ndo haukuweza kutosha fulani hivi. Sasa unahisi ni sababu ipi imepelekea Dodo kuongea yote aliyoyaongea? Tafadhali nipe maoni yako kwenye comment section, nikupe ahadi nitapitia hapo kuyaona yale ambayo wewe utanambia kuhusiana na hii issue. Lakini pia endelea kufanya kuichagua Magic World TV. Subscribe hapo chini kwenye neno subscribe lililoandikwa kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea kengele. Tafadhali bonyeze hiyo kengele, maana itakufanya uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu tunapoposti video ya kwetu yoyote ile mpya. Like, comment tafadhali, pia fanya kushare, alika wengine kwa wingi sana waje hapa kujumuika na sisi kwa pamoja tuyajue mengi yanayotokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa nakwambia tu sina la ziada zaidi, nikutakie siku njema na kupenda na kwaheri.